Licha ya kuwepo kwa Uviko 19, watalii wa ndani wanaotembelea hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saanane imekuwa ikiongezeka kila mwaka ukilinganisha na watalii wa nje, kutoka watalii 13,000 kwa mwaka 2019 hadi mwaka 2020 hadi kufikia watalii 19,000 kwa mwaka 2020 mwaka 2021. Mwitikio wa wakazi wa mkoa wa Mwanza na nje ya mkoa wa kutembelea hifadhi hiyo umempa motisha afisa mhifadhi mkuu wa hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saanane kilichoko katika ziwa Victoria mkoani Mwanza, Hilda Mikongoti, kuieleza mikakati iliyopo.
Tunashukuru kwamba watalii wamekuwa wakiongezeka, hasa hasa watalii wa ndani. Tunaona mwaka 2019, 2020 tulipata wageni kama 13,000. Na 2020, 2021 tulipata wageni 19,000. Kwa hiyo unaona hapo ni kiasi gani imeongezeka pamoja na changamoto ya ugonjwa wa COVID-19, lakini tunaona wageni waliongezeka na hasa hao wageni wa ndani.
Wananchi wa mikoa ya kanda ya Ziwa wanayo fursa ya kutembelea hifadhi za taifa na vivutio vilivyopo, ambayo itakuwa ni sehemu ya kukuza uchumi wa taifa.
Kwao na kuwa wazalendo kwa kutembelea hifadhi za taifa na vivutio mbalimbali, kwa maana pato linalopatikana linasaidia katika maendeleo mbalimbali ya nchi. Na tunawahamasisha waendelee kutembelea hifadhi za taifa, hasa Saanane. Tuko tayari kuwapokea, tunawasubiri tu waje kwa wingi kadri wanavyoweza.
Baada ya kutembelea hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saanane na kujionea wanyama mbalimbali, wamekuwa na mtazamo tofauti.
Nimeamua kuja na watoto ili kuweza kuwaonyesha kwa uhalisia vitu ambavyo wanakuwa wanaviona kila siku kwenye televisheni. Kwa hiyo nimeona nije nao ili waweze kuona kwa uhalisia zaidi, kuona kwamba ili kuweza kulinganisha kile ambacho wanakiangalia na kwenye mazingira halisi.
Zalendo kufika na kujifunza mambo ya asili ya kwetu. Kwa mfano mimi nilikuwa sijawahi kumuona simba live, leo nimeshuhudia kwa macho yangu. Nimeona mambo mengi sana, nimeweza kugundua hata asili ya hiki kisiwa, kwa nini kinaitwa Saanane, nimegundua kupitia hii tour ndogo tuliyoifanya.
Kwa nasikia tu kisiwa cha Saanane kiko Capri Point, lakini sijawahi kufika. Leo ndio mara yangu ya kwanza, na niliposikia tu lile tangazo pale pale nikafanya malipo, kwa sababu malipo yenyewe yalikuwa bei chini, na nikawaza ni kipindi cha holiday na watoto, nikasema ni siku nzuri ya kuweza kutembea na nani na watoto.
Tumejionea wanyama wazuri tu. Kwa mfano tausi. Tausi tumeambiwa mpaka tumefundishwa tabia zake kwamba jinsi anavyochanua mabawa nini mkia wake ule anavyochanua, na jinsi hata kwa mfano jike akiwa anaanza kuatamia mayai, jinsi dume anavyoyatoa yale mkia manyoya kwenye mkia na kuanza kumvutia.
Nimewapongeza sana wazazi ambao wamekuja na watoto wao, na pia nawashauri na wazazi wengine kwa kipindi cha likizo watoto wasisome tu kwamba mwezi mzima wasome, lakini pia wapate nafasi ya kuzunguka sehemu kama hizi nzuri pamoja na wazazi wao. Kiukweli inadumisha na inajenga familia nzuri.
Hifadhi ya Taifa ya Kisiwa cha Saanane yenye ukubwa wa kilomita 2.18 za mraba ikijumuisha nchi kavu na majini imeanzishwa rasmi mwaka 2013. Ina wanyama wakiwemo simba na ndege wa aina mbalimbali. Kabla ya hapo mwaka 1964 ilikuwa kama bustani ya wanyama na mwaka 1991 ilikuwa pori la akiba.